Mmependezana. Sipati picha hiyo siku ya sherehe yenu.
Bibi, nitaka nikufanyie surprise, lakini naona nikwambie tu ukweli. Sherehe yetu itafanyika live mitandaoni na kwenye TV.
Unajua ndio harusi yake ya kwanza. Kwa hiyo namsapoti mjukuu wangu.
Wazo zuri bibi. Mimi mtakavyoona sawa, mimi nani nipinge?
Baby, unaweza kuchangia chochote, sio kutusikiliza sisi tu.
Hamna, kila kitu kiko sawa.
Joy, umepata mwanamume mpole. Yaani nawaombea muishi muda mrefu sana. Na namwombea Nadii naye apate mke mwenye busara.
Bibi, sijakuambia. Inaonekana Dia ana mchumba. Maana
Basi hao tutaongea tukiwa wawili.
Final day. Harusi yangu ni next week.
Wow. Hongera sana Joy. Ila na mimi yangu soon dadangu.
Wacha we. Sasa mbona huniambii jamani kuhusu wifi yangu?
Unafanya surprise. Maana sitaki kelele za Bibi Teki. Unamjua vizuri.
Usiseme hivyo bwana. Basi hata mimi usinifiche.
Wewe. Hapana kwa kweli. Maana najua kabisa huwezi kumficha Biteki wewe. Na hiyo ndio sababu. Ila kiukweli nampenda sana. Yaani hanitoki akilini yule mwanamke Joy.
Di, hebu nieleze bwana na wewe. Na kuahidi ni mimi na wewe tu.
No Joy, nakujua wewe vizuri. Alafu sikia, embo acha kiherehere cha kutaka kujua mambo ya watu bwana. Biteki yuko wapi?
Di, wewe kuongea maneno hayo. Haya bwana. Biteki yupo kwa Uncle Robi. Ila tell me ni nani?
Mbea wewe. Toka hapa.
Nataka dawa. Kuna mtu nataka kumpumbaza.
Kumpumbaza kivipi?
Acha maswali kama polisi. Nimeshakwambia nataka dawa, kuna mtu tunataka kumpumbaza.
Nipe 200,000 chako.
200,000? 200,000 yote? Wewe unahisi mimi pesa yangu haina kazi?
Sitaki maswali mengi Sele. Kama una pesa, acha.
200,000 yote sio kweli sasa.
Kwanza jambo lenyewe halinihusu. Ili atapambana nalo mwenyewe Ashi bana. Mimi sitoi hata shilingi 10.
Joy ni msichana maskini, lakini mimi nampenda sana. Sasa sijui Biteki ataongea yale yale.
Kakangu unakitafuta. Binti masikini mbele ya Biteki. Mimi langu jicho.
Unamaanisha nini sasa? Mbona wewe Asha alikuoa na ulimpenda?
Di usianze sasa. Mimi wala sina tatizo. Shida ipo kwa huyo bibi yako.
Sikia Joy, mimi ndo naenda kuishi na mwanamke. Awe Biteki au awe yoyote yule, akae tu pembeni. Mimi ndo nimeshampenda.
Kila la heri Maikuzo.
Kwako pia na ndoa yako. Yangu niache kidogo niweke mambo sawa, alafu ndo tutamdokeza Biteki.
Sawa, hakuna shida. Limeisha hilo.
Stella, na imani hutonikataa. Moyo wangu na mapenzi ya dhati kabisa na wewe.
Ashi, nasikia harufu ya pombe. Umelewa?
Sitaki maswali Stella. Naomba niacheni nitulize kichwa changu.
Tukuache? Tukuache wangapi Ashi? Una nini lakini?
Stella, sitaki maswali yako. Niacheni, nataka nipumzike. Kwa nini mimi? Yaani kwa nini najigawa vipi mimi?
Ana nini leo huyu? Mbona simuelewi anaongelea nini? Kaanza lini kunywa pombe?
Yaani wewe kuja huku umezua balaa kinoma. Ila siwezi kukubali akuchukue. Siwezi. Abaki na pesa zake huko.
Hebu lala aisee. Kesho utanieleza vizuri aisee.
Nikueleze vizuri wewe nani? Wewe nani nikueleze vizuri? Tena usijaribu kunikumbusha ya leo kesho. Kama unajipenda.
Sijawahi kumuona akinywa pombe. Sijui nini kimemkuta maskini.
Usinifiche shemeji. Niambie ukweli ili tujue namna ya kumsaidia huyu mtu.
Siwezi kukuficha.
Yapo ya kuficha lakini sio hayo. Ngoja amke nitajaribu kuongea naye.
Hapana, sitaki uongee naye chochote kile.
Sasa hapo utakuwa unalea ujinga na maradhi. Lazima aambiwe ukweli, sio heshima hii.
Namjua Ashi vizuri, mwache tafadhali. Kuna kipindi anakipitia sio cha kawaida. Atanambia tu, hawezi nificha.
Basi sawa, nenda kapumzike, na mimi nataka nipumzike. Usiku mwema. Hii sasa kali. Yaani hapo bado Ashi. Ila pakikucha mambo bado.
Saa ngapi kwani? Muda umeenda inaonekana.
Saa 6 mchana.
Kichwa kinaniuma sana ese.
Nikupikie nini? Mimi nilikunywa chai na mkate.
Nikupikie nini? Mi nimekunywa chai na mkate.
Sijisikii kula chochote. Sijisikii kabisa.
Huwezi kukaa na njaa. Nikuandalie mchemsho wa samaki.
Sawa. Asante mke wangu. Da. Sasa ndo nimefanya nini mimi? Mbona niulizi kuhusu jana? Ashi. Jielewe sasa. Unaharibu mwenyewe.
Yaani Paula nao una majanga.
Sio hivyo Fauna, mi nilikuwa sijui kama Rio na Dogo ni wapenzi jamani.
Hapo unalo. Na wanaume ninavyowajua lazima tunishane misuli. Hapo lazima Leo amtambie mdogo wako.
Nitamwacha kweupe nitafute mwanaume mwingine.
Je, Leo unayo? Unavyompenda Leo, alafu unasema unamwacha. Hiyo danganya toto wangu.
Yaani sielewi mwenzako. Japo Rio nampenda kweli.
Haya, hebu nionyeshe wewe mdogo wako na wewe. Yaani kumficha ficha tu, BFF.
Ah, wapi? Nakujua wewe paka raba. Umende. Haka kwanza na stress za mapenzi.
Wewe naye bwana. Haya baadaye, niache mimi nifanye kazi zangu, nitakuja tuongee vizuri wangu.
Haya poa. Ngoja niwahi.
Siku nikimjua mdogo wako, simwachi. Nitamkula huku unajua.
Nimekumiss.
Unishinde mimi baby. Ila usijali. Baada ya sherehe tutakuwa tunalala wote na kuamka pamoja.
Nalijua hilo mke wangu.
Na waachia vijino pembe sasa wa kutolea macho mwisho mwisho.
Usijali, uko peke yako bana.
Asante baby. Kuna kitu nataka nikuulize.
Niambie mpenzi wangu.
Jana Dee ametangaza kuna binti anampenda na anataka kumuoa. Unaweza kujua ni nani? Maana najua upo karibu na shemeji yako. Baby, mbona upo kimya ghafla?
Nashangaa my love. Mambo ya Dina mimi wapi na wapi. Maana hivyo ni vitu private kwake.
Basi sawa. Nilifikiri maybe amekwambia chochote.
No love. Singekuficha.
Mapenzi tu yanakuchanganya. Ila kaa ukijua mama yako haelewi, anamtaka mwanae Zeni.
Msinichanganye kabisa. Yeye afanye lolote ile. Mwenyewe na majanga yangu sasa hizi.
Nimekupa ujumbe kama ulivyo, ndugu wangu. Hali huko si nzuri.
Sikia. Mwambie mama ili jambo aende polisi. Maana kuna vitu viko nyuma mimi sivielewi kabisa.
Unataka kumaanisha nini?
Dada, mimi sitaki maswali na mawazo hapa ujue. Joy anaenda kuolewa suni.
Eti nini? Umeachana na Joy mpaka anaenda kuolewa?
Na kinachoniuma, rafiki yangu yule ndo kanizunguka.
Ilikuwaje mpaka akakuzunguka?
Sitaki maswali dada, tafadhali. Na maumivu moyoni hapa.
Za asubuhi bosi.
Stella, niite D tu inatosha.
Wewe ni bosi wetu, kwa hiyo lazima heshima ifuate mkondo wake.
Bosi wewe ni wewe na nani? Mfanyakazi ni wewe tu hapa. Ashimi ni shemeji yangu.
Shemeji?
Okay, tuachane nayo. Nilipita tu mara moja hapa kukuona na kukupa mwaliko leo nyumbani kwetu.
Asante.
Stella, namaanisha ujue. Hivyo no, niache niende kazini, lakini nitakupitia jioni, sawa?
Shemeji?
Shemeji yake kwa nani? Haya.
Jamani, mbona unakuja bila taarifa?
Jamani, si umenipigia simu unataka tuongee.